Guys, ni wangapi wenye wameona huyo Mwafrika mwenzetu chenye amekifanyiwa huko Maka? The tallest man in the world. Wanashinda wakisemanga kwamba watu sisi ni warefu, sisi ni warefu, sisi ni warefu. Wamekiona. But finally breaking news guys. Jana mi wakati nilipoona ile video machozi alinimwagika, lakini sahii niko na raha. Yule jamaa mtoto wa president wa hapa Saudi Arabia jana alipeana oda ya security yenye itakuwa inatembea na yule jamaa mpaka wakati atakapotoka Maka, kwa sababu sasa watu wameacha kuswali, wameacha kusoma makuruani, wame concentrate kwa huyo jamaa wenyewe. Na huyo jamaa ametoka all the way from Sudan. Yule jamaa ni Msauti Sudan, ni Msauti Sudan, ametoka huko kwote kuja kumwomba Mungu hii Ramadhani yote, hii Ramadhani, lakini hawajampa amani huyo mwanaume. Nasikia hajaomba, hajaomba. Huyu mwanamke alikuwa anaambia Matilda, hakuna watu wenye wanaomba huko Maka sahi. But finally amepewa security yenye itakuwa inamzunguka mpaka wakati atakapotoka hapo Maka. Guys, niliwaambia mnaona hawa binadamu watu wanafunga tu kwa sababu huu ni mwezi wa Ramadhani. Yaani huu mwezi umewekwa lazima watu wafunge, lakini Mungu tu ndo mwenye anajua. Yaani mtu umekata ndege yako kabisa, we kwenda pale mahali kuomba, mahali patakatifu pale kama anavyopaita hao wenyewe kwenda kuomba, lakini umeenda kuacha kabisa mpaka ni kamera, simu, simu, simu. Yaani nilisikia kuumia roho huyo jamaa mpaka kiswali anarekodiwa, mpaka kiswali anarekodiwa, anatembea anazunguka kwa ile ni kahaba ni gani ile hiyo the house ya Mtume Muhammad, pia nao wanamrekodi huyo jamaa. Tokea tangu jana hana peace. Tokea tangu jana Waislamu huko Maka hawaswali, hawasomi makuruani. Nisikie mtu akisema kwamba oh, mimi hawa watu wako hivyo, ni wote wakupenda kurekodi tu, wako vipawa mbele, wako vipawa mbele. Yaani mtu alikuwa na swali amalize haraka haraka ili naye aonekane ako na yeye mwenyewe, anatembea anatembea, yaani mpaka ilifikia mahali mpaka huyu jamaa anasema la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, hasbihallah ni'mal wakil. Alikuwa anaenda anatembea akiongea hivyo juu akiangalia mpaka yani alitoka all the way Sudani kuja Saudi Arabia kuswali kuomba Mwenyezi Mungu wake, lakini hana amani. Hata sijui kama atairudi tena katika hii nchi, maana sasa ishakuwa historia, ishakuwa sasa, ashakuwa famous, sahi ashakuwa famous. Yeye alikuja na nia yake moja, kuja kumwomba Mungu, lakini chenye hakukijua ni kwamba mahali naona hii ndo mara yake ya kwanza kuja Saudi Arabia kuswali. Yule jamaa hii ndo mara yake ya kwanza. Yaani amekaa kabisa akasema wacha tu mimi niende huko nikamwombe Mungu, lakini angejua angeswali huko ndani ya nyumba, kwa sababu we hapa ni majanga, ni mtihani, tena mtihani kweli, mtihani. Yaani unapata watu, yani niliangalia tu hivi kitu nikatizama nikasema seriously, hawa watu kumbe hivi ndo venye wako. Na je angekuja mbili kimo we. Hebu nataka tutizame chenye kinaendelea huko. Guys, mimi hata sijaamini. Hebu angalieni, watu wameacha kuswali, watu wameacha kusoma Qur'ani mwezi huu wa Ramadhani. Angalieni, kila mtu anamfuata nyuma nyuma, kila mtu anamfuata nyuma nyuma, kila mtu anamfuata nyuma nyuma, kila halafu kilichonihuzunisha zaidi, nadhani alikuwa anapiga magoti, sijui alikuwa anapiga magoti ya nini. Askari mmoja akamsimamisha. Ndio niwaambie kitu, mna katika hii nchi sisi hatuna thamani.
Wewe endelea kujipiga kifua hapo, nimekaa sana mimi kwa huyu mtu wangu. Sisi watu weusi hatuna thamani na hatutawahi kuwa na thamani. Kuna mahali alikuwa anapiga magoti, sijui alikuwa na swali ama alikuwa anafanya, amesimamishwa. Nitawekea hapo mtizame, amesimamishwa guys. Sijajua amesimamishwa, pengine ilikuwa but amesimamishwa, amesimamishwa, amesimamishwa. Nakwambia katika mimi niliona ni last month kuna ule jamaa mwenye sijui alikuwa alizabwa kofi na askari tena hapa hapo Makkah. Alichanganywa kofi. Akasema vituko kama hivi hautawahi kuviona katika hizi nchi zingine. Hautawahi kuziona. Na ako na mtoto. Huyu jamaa ako na mke kweli? Ama ni ile design ya kwamba mtu unafanya kupimiwa wakati ukianza kwenda huko mtaa wa pili? Kwa sababu kama ni mrefu kiasi hiki, sehemu za siri zake zikoaje? Sasa turudi kwa binadamu wa kawaida. Kama huyu mtu ni mrefu design hii, niambieni sehemu za siri zake zinakaa aje? Kwa sababu niliambiwa kama mtu ni mfupi, basi sehemu za siri nazo ni fupi. Kama mtu ni mrefu, sehemu za siri nazo ni refu. Sasa huyu kama ni mrefu design hii, jamani, sehemu za siri zake zinakaa? Na kama ako na bibi anastahimili? Alafu ni mwembamba. Yaani yule ni mtu mwenye tu anashikilia, yani ni mtu mwenye akateleza kidogo anavunjika kila mahali. Mwenyezi Mungu amtetee, Mwenyezi Mungu ampiganie. Mimi tokea tangu jana namuombea kila alichokuja pale kukitaka. Ha? Watu wasi, yani hata asiweke akili ya kwamba watu wananitizama, watu wananifanya hivi. Yeye amuombe Mwenyezi Mungu wake na Mungu ampatie na arudi Sudan. Lakini wewe kwenye ndege alikaaje? Ama anakaa ama kwenye hii ndege alikaaje? Na kwenye gari mpaka afike hapo airport kuliendaje? Ama ni hizi matanki, hizi gari za kawaida? Guys, yule jamaa ni mrefu. Kuna ule wa India yule tallest man, lakini huyu ni mrefu hata kumzidi. Yaani huyu the tallest man in Africa. In the world, not Africa. Huyu jamaa ni mrefu. Wewe, kazi ya Mungu haina makosa. Na tunajivunia sasa, tumepata heshima katika hii nchi. Tumepata heshima. Tulikuwa tunafikiria tu wanarekodi weupe wenzao, lakini pia sisi nasi tunaweza tukarekodiwa. Naambia nimekiona mimi. Niambia huyu mwanamke saa hii itabidi watu watupatie heshima. Mnashinda mkisema nyinyi warefu, nyinyi warefu, nyinyi warefu. Angalieni. Mrefu alafu thin, very thin. Very, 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 very thin. But ako sawa. Ni hawa tu washamba wenye hawajawahi ona. Sijui hata kama watamruhusu atoke kwa hii nchi. Sidhani kama pale tu wamemfanyia vile mpaka ikabidi apewe security. Unaona akiendelea kukaa hapa watu hawataomba, watu watajibebea madhambi. Ndio mliambiwa kwamba hizo simu zenu siku za mwisho mtaulizwa. Na ni kweli saa hii watu wanapata ma viewers, watu wanapata yani mtu yani saa hii huu mzee wangu pia naye anasema nataka kwenda Makkah. Nataka kwenda Makkah pia yeye naye. Jana alikuwa akiambia mamake, si umwambie Nasir anirekodie. Bora Nasir ni brother yake. Arekodiwe, atumiwe. Si kwa ubaya, lakini we hawa Waislamu wa hii nchi, mimi niko na a small question kuwahusu. Kwa sababu hauwezi ukaona hata akwe yule ni mrefu ni mweupe ama akwe hata ni mweupe, sisi hatuwezi tukafanya kitendo kama ile, kwa sababu sisi huwa tunachukulia sote sawa.
Lakini saa hii mpaka kila mtu anamfuata nyuma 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 nyuma, mpaka wameacha kuomba, ni nyuma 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 nyuma.